Waliokotwa kwenye maviroba ni watu wangapi? Zimeokotwa maiti nyingi hazijawahi kupatiwa ufafanuzi mpaka leo. Maiti zimeokotwa nyingi kwenye viroba, ni nyingi. Kwa hiyo tusikae tu na hesabu ya milioni 70 pale pale, hamna. Watanzania tuko zaidi hata milioni 70. Maiti zimeokotwa nyingi kwenye viroba. Hatujawahi kuona maiti iliyookotwa kwenye viroba ikapatiwa ufufunuzi na majibu yakatoka kwamba maiti ni ya mtu fulani. Hakuna, haijawahi. Kwa mara ya kwanza maiti iliyotambulika ni hii ya Banjoo, ndio imetambulika. Bila hivyo hata huyu mwenyewe alikuwa anatakiwa asionekane kabisa, yani asitambulike. Maiti zote zinazookotwa kwenye viroba pembezoni mwa bahari humo, toka mmeanza kuzisikia, nani amewahi kushuhudia hizo maiti zimetambulika? Zinafichwa, huenda labda wengine wakawa na kina Desu Soka hao. Wengine huenda labda wengine wakawa na wapambania haki wenzetu. Alafu tuendelee kukaa kimya. Mimi nimekataa kuwa kimya. Mimi niwaambie, mimi nimekataa kuwa kimya. Popote patakapohitaji kusema tutasema kwa namna yoyote. Kwa yani sekta, yani uwe, yani popote tutasema. Ah, unafaidika nini? Najua nachofaidika nacho mimi. Kama wewe ukione nafaidika nacho nini? Wewe kaa, endelea kula ugali marage hivyo hivyo. Ndugu zangu, tuendelee kupiga kelele juu ya yanayoendelea haya. Tusiwe focus na vitu vya kijinga. Yaani tuna wakati mgumu sana katikati hapo kwa ajili ya kuendelea kuona kuendelea ujinga tu unaoendelea. We kama mtu analipa mima milioni ya fedha, mradi tu wasanii wawe bize kutudanganya sisi. Tuwe bize na kufuatilia tamthilia za kina Kombolelo. Yaani sisi tuwe bize kuangalia kwa kina Kombolelo. Wakati huo nchi yetu inaendelea kubanangwa na kubagazwa. Tuwe bize tu kuangalia, tuangalie tu vitu ambavyo yani havileti future kwa taifa letu la Tanzania. Havisense elimu, huduma za elimu mbovu. Miundombinu ya elimu ni mibovu. Mtu kajenga choo tu cha 700,000, chombo cha habari kinaripoti mabilioni, kimetumika bilioni, choo tu cha 700,000 lakini inatumika bilioni. Bado Watanzania tumekuwa wajinga. Nimeona klipu moja, nimeona leo kuna chombo cha habari moja kinatangaza watu wapewa msaada na rais, na huyo rais sijui kama mtu anafika hatua kapewa tu kiroba cha mchele na kakidumu kalita moja kale kama mafuta, anasema mama aishi miaka yote, mama aishi miaka yote, asipate matatizo. Kweli unakuwa mjinga Mtanzania kiasi hicho. Kiroba cha 50,000, kiroba cha mpunga kilo 50, cha mchele kilo 50 kimekutoa kabisa nani, kimekuvua kabisa utu wako kama Mtanzania. Unavuliwa utu kwa sababu ya kitu kidogo. Unavuliwa thamani kwa sababu ya kitu kidogo. Tanzania tumeendekeza njaa sana. Na hizi njaa ndo ambazo zinatutesa. Hizi njaa ndo ambazo zinatutesa. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia wote ambao wanatoa malalamiko yao kwa huyo Mwigulu Nchemba. Nini kimefanyika kilichowasaidia? Nini kilichofanyika? Nini msaada wao mkubwa aliopata ni upi? Zaidi ya kuambiwa tunaenda kaandikishe pale, nenda kaandikishe pale. Anaendelea kutuonesha maumivu ya Watanzania. Watanzania wana maumivu. Yaani akipatikana kiongozi mzalendo kweli, Watanzania tuna maumivu makubwa. Wengine tuna hali ngumu ya kimaisha. Tupo majumbani. Unajiuliza, miaka 60 ya uhuru tunayosherehekea, barabara mbovu. Ukija sisi wilaya yetu ambayo tunaishi, barabara ni mbovu, yani ni mbovu. Barabara mbovu sio kawaida. Alafu bado kuna mijitu inachekelea tu. Tuna serikali, tuna madini, Tuna madini, tuna utajiri wa kila aina, ila barabara ni mbovu kulipita maelezo. Tuendelee kuwa wajinga tu. Kuna mijitu imekaa serikalini pale, juzi huyo anaongea eti tumewapa ndugu zetu, tunataka tuwape ndugu zetu Ngorongoro. Haya, hao Wamasai mnawapeleka wapi? Na nyinyi Wamasai amkeni, nunueni hata simu za nani za touch hizi. Tunawasaidia wenyewe, lakini bado mmekaa tu. Hatujawahi kusikia hata Mmasai mmoja anaongea. Juzi tumeweka tunaona Wamasai ni wachache. Muinuke na nyinyi Wamasai. Nyinyi Wamasai amkeni na nyinyi. Nunueni simu kubwa hizo. Mna ming'ombe, mna minini, simu hamtaki hata kununua. Amkeni na nyinyi mpige kelele kwenye vyombo, kwenye media humu. Juzi tumeweka mkutano mkubwa kuwasemea nyinyi, lakini bado mmelala tu na nyinyi. Hem, nyie Wamasai mlioendelea amkeni na nyinyi. Amkeni mseme. Sio mnalala tu mnaanza kunywa maziwa tu. Wanataka kuwaondoa kwenye mji wenu. Wanataka kuwatoa kwenye sehemu ambako vitovu vya babu zenu vilipolala. Muondoke tayari huko. Sasa mnapoendelea kukaa tu kimya, hamtaki kusema chochote, tunafungua live kwa ajili ya kuwasemea nyinyi Wamasai. Amkeni Wamasai. Tusikie hata hapa Orenge na Ngai na nini na nini tu tunasikia hapa. Sasa tunawasemea nyinyi wenyewe tena na nyinyi tena na nyinyi mko busy na ming'ombe. Amkeni Wamasai, amkeni. Amkeni. Live kama hizi mnatakiwa mnajaa. Sio washamba kiasi hicho. Watu wanataka kuwaondoa kwenye mifumo yenu, bado mnang'ang'ania tu. Hamtaki hata kuja kwenye live zetu hizi. Jamani, muendelee kutap tap jamani. Muendelee kutap tap, muendelee kutap tap hapo, muendelee kutap tap jamani. Tuendelee kushare, wengine waendelee kuja kwa sababu muda bado saa 4. Sema jamani, leo watu wengi wamelala sana leo. Leo watu wengi wamelala saa 4, watu wamelala hivi. Nikimcheki PFD hapa kalala. Leila naye kalala. Wengi sana wamelala leo. Wengi leo hawako live. Katoliki tone moto mkali labda. Hebu ngoja tumshare moto mkali kama anaweza akaja. Jamani, tuendelee kutap tap jamani, tuendelee kutap tap hapo, tuendelee kushare live. Ambao bado watakuwa wako online, karibuni sana jamani. Karibuni sana, karibuni sana. Tusichoke. Kila mtu anapenda usingizi, kila mtu anapenda kulala. Kila mtu anapenda kulala. Nani asiyependa kulala jamani? Ila unapolala lazima uangalie. Tunaangalia taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tusilale. Jamani, tuendelee kushare live. Tap tap screen hapo ili watu wengine waje ambao watakuwa wako na nafasi. Jamani, karibuni sana. Karibuni, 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 karibuni hapo. Karibuni sana ndugu zangu, karibuni. Mimi mpaka sometimes waga watu wananiambiaga wewe umekuwa chizi au unaongea peke yako, lakini ni mtu ambaye uzalendo wa taifa langu lazima niwe, yani kuna kitu ambacho sometimes nikikaa hivi mpaka najiuliza hivi hivi Mungu uliniambia niwe sekta hii au niwe upande huu wa haki? Sababu sitoweza kukaa nchi ya watu nikashindwa kulisemea taifa langu kwa yanayoendelea. Wakina dada Lecho wako Japani, si wako wapi huko? Wakina Mange Kimambi wamekuwa watu imara kulisemea taifa. Watu wamesimama kulisemea taifa lao. Kwa nini mimi na wewe tusisimame kulisemea taifa letu? Kwa nini tusiseme yanayoendelea? Wamasai amkeni, Wamasai nyinyi amkeni. Msikae tu huko mnakuwa mko busy. Wanataka kuwatoa kwenye nani, kwenye mji wenu. Nashinda kuwasemea sasa. Kama nyinyi mnakuwa mko busy, hamtaki kuungana na sisi hapa. Juzi tumeweka live hapa za kuwasemea nyinyi, kwa nini wanataka kuwahamisha Ngorongoro? Na wakiwa wanawahamisha wanawapeleka wapi? Wameandalia nini? Nini? Kwa nini mtu akakuhamishe tu inavyoweza, yani anavyotaka yeye? Na huo ni mgogoro wa muda mrefu kwamba tatueni mgogoro wa watu wa Ngorongoro. Ulikuwa kwamba utatuliwe, yani wasisumbuliwe, waishi kwa amani. Kule ni kwao. Magufuli alilizungumzia sana hilo swala. Ila kaja huyu chura kiziwi Anataka eti kuliuza lilo eneo kwa kabidhi Waarabu. Alafu sisi tuendelee kuwa active, tuendelee kuwa active tu. Kama hujafanya, yani kama hujafanya kitu chochote. Oya, hicho kitu hatutakubali ase. Hatutokubali hicho kitu. Tutazungumza kwa namna yoyote tutazungumza. Kwa namna yoyote tutazungumza. Ndugu zangu, niendeleeni kutaptap sikili jamani. Watu wamelala sasa hivi. Jamani, mnapokuwa mnalala au ndio muda ambao mnawapa nafasi hawa majambazi hawa. Wanaendelea kutunga mipango yao ya kwamba leo kesho tuamke na kitu gani? Kesho tuamke na kitu gani? Yaani wako hivyo yani. Kila wanapolala wenyewe wanawaza plani, kesho tuamke na comedy gani? Kwa sasa sisi tukiendelea kuwa busy na comedy, nchi yetu inaendelea kuchumwa tu na kubanangwa hivi. Sijui. Yaani kama itakuwa inawezekana, yani kama itakuwa inawezekana hicho kitu itakuwa bora kifanyike tena. Bora kifanyike tena hayo maandamano hayo, yani kama itawezekana na kama itapendeza. Shauri wangu mimi kitu nilichokuwa naomba, yani ikiwezekana, yani maandamano yaanze tena moja upya. Yaitwe tu maandamano tu mazito, hata wao Wamasai na wenyewe waambiwe wasikubaliane na ujinga huo. Tena wakulianzisha wao Wamasai hao hao. Yaani ikiwezekana, yani ikiwezekana, kwa mfano kama hii ya juzi ambao walikuwa kwenye viwanja vya mpira, sio wanadai hela zao. Wameenda kudai hela zenu kwenye viwanja vya mpira, wameshinda kudai haki zenu kwenye taifa lenu, mnaenda kudai hela za mpira. Wengine wako busy kutafuta haki ya Watanzania, kuwasemea Watanzania. Usiendelee kuvaa jezi za hizo za nani za Simba na Yanga kila wakati. Ha? Yaani ikiwezekana dada yetu, yani hilo lenyewe na lenyewe jambo zuri kabisa. Lakini mbona umeshuka? Nashangaa jamani, msishuke, kaeni hapa juu kwenye live, muendelee kulinda live. Hata kama uongei, unaweka unapanda tu hapo juu, unakuwa hapo juu, unatulia hapo. Live kidogo inakuwa iko, yani iko na watu. Sasa mkishuka hivi mnatuacha hivi jamani, mnatukosea. Pambania haki, mnashuka kweli jamani? Au mmechoka? Msichoke jamani, msichoke, msichoke jamani. Pandeni hapo juu, tumeni request hapo awapandishe. Tena request yenyewe ni active, unapanda tu muda wote. Karibuni sana jamani, karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana jamani, karibuni sana, karibuni sana. Tumejaribu kutuma, nimejaribu kutuma nani hapa, lakini naona watu wengi wamelala sana. Wengi wamelala. Jamani pandeni jamani, tulinde live hii. Hey, pandeni, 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 pandeni. Unakuwepo tu juu hapo, afu unakuwa chini unasikiliza, sio mbaya. Na yenyewe ni nzuri zaidi. Tuendelee kulinda live. Najua muda umekwenda, lakini muda hujaenda kiasi hichi. Sisi juzi tumekaa mpaka saa 9 za usiku. Tumekaa juzi, mimi nimekaa juzi live mpaka saa 9 inaenda kwenye saa 10. Nikaja kulala saa 11. Siku hata kazini sikwenda. Nimekaa mpaka saa 9 nikaja kulala saa 11. Kwa hiyo pandeni basi, kama mnasubiri kula daku, pandeni. Pandeni hapa tuendee kunani hapa, tuendee kupeana support. Walipanda kila chununu hapa, sio wamepotelea wapi tena? Na wengine walipandeni hapa tuendee kuvuta muda. Pandeni jamani, pandeni kina chununu, pandeni. Hata ukizungumza maneno mawili sio mbaya. Pandeni jamani, pandeni. Tuendee kutaptap hapo skrini hapo. Live isishuke mpaka ikawa tayari imeshakuwa nani too much. Tap tap screen hapo na tap tap screen, basi watu wanakuja hapa. Nyie wengine pande unapanda hapo juu unalinda live yako. Hey, pandeni jamani tulinde live. Tuko watu 31. Jamani karibuni jamani, karibuni, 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 karibuni. Karibuni. Tunachokizungumza ni swala la sisi wa Tanzania kuamka, sio kulala. Tunachokizungumza sisi swala la kuamka. Watanzania tuamke jamani, tuamke. Tuamke jamani, tuamke, tuamke jamani. Sio muda wa kulala huu.
Tuamke tupambanie taifa letu, tuamke tulisemee taifa letu. Haya yanayoendelea haya hayataani, hayafai na wala yaani hayafai hata kidogo. Tukiendelea kuwa kimya hivi, kila linalofanyika nao watawala tunakuwa kimya. One day yes, kuna nafasi tutakuja kuitafuta na tutaipata kama hii tulioipata ya kulisemea taifa. Mitandao hii, hawa wanatamani hata kuzima hata mitandao, wanatamani hata kuondoa hata mitandao isiwepo kabisa. Lengo lao ni kwamba tuendelee kuwa hivi hivi wajinga wa Tanzania, tuendelee kuwa wajinga wa Tanzania, tuamini miogo na karanga zinaongeza nguvu, wakati ni shida tu ambazo zimetujaa.
Sikia kaka yake.
Tuendelee kuwa wajinga hivi hivi.
Haki.
Chununu, karibu dadangu.
Kuna nini niliona Makonda anasema kwamba eti nyumba za Arusha zipakwe rangi moja.
Eh?
Nikajiuliza nikasema huyu mimi nijenge nyumba yangu kwa kujipiga piga alafu uje unipangie rangi ya kupaka kwamba eti nipake rangi unaoitaka wewe kwa ajili ya kuwavutia watalii, alafu mimi watalii wenyewe hawana faida na mimi sifaidiki na chochote, eh? Wanafaidika wao, alafu mimi najenga nyumba yangu, unajua kuniambia eti nipake rangi ambayo unaitaka wewe eti ili kusudi kuvutia watalii. Ah, what the fuck. Nikajiuliza mara mbili mbili, hivi huyu anaongea na akili timamu ama akili zipo o? Hmm? Nijenge nyumba mwenyewe nijipige pige huko kwa tabu ni afu leo hii unakuja unaanza kunipangia kwamba eti oh, natakiwa mpake rangi fulani kuwavutia watalii. Kweli Watanzania tumechokwa, tumechokwa. Mara polisi wabadilishe nguo, wavae nguo eti kusudi kuwapu. Yaani polisi kazi yao sio kulinda wananchi, ni wavae magwanda eti ambayo sijui ni magwanda aina gani wawavutie watalii. Haya, mi ukiniambia kwamba eti nipake rangi nyumba ambayo mtalii itamvutia na nina faida na huyo mtalii, why nisipake? Sasa mtalii sina faida naye, mnafaidika nyinyi tu na mambo yenu, na bado mnatufanyia vitendo vya kifuska. Alafu leo hii unakuja kuniambia kwamba eti nipake rangi unaoitaka wewe nimvutie mtalii ambaye mimi hana faida na mimi, hana faida yoyote na mimi. Hana faida yoyote katika maisha yangu wala katika nchi ya Tanzania. Alafu unakuja kuniambia mimi ndo nipake rangi hii. Yaani anakuja anaona Watanzania tumekuwa hatuna akili, hatuna Watanzania sisi ni wasenge wasenge. Yaani serikali imetuona hatuna akili kabisa. Yaani tupo tupo tu tunabaruza sana tusipofanya maamuzi. Maamuzi yatafanyika tu. Niliona ni wapi leo, sijui nimeona ni Buza, sijui ni wapi wameandamana. Nimeshangaa mpaka na mabango. Waliandaa saa ngapi? Au ni kwamba ni nini? Ni AI au eti kakaki? Ile ilikuwa ni kweli?
Hiyo ilikuwa kweli ile. Ile ilikuwa kweli. Mimi mwenyewe nimeiona ile ilikuwa ni kweli, sio AI.
Na mabango yameandaliwa saa ngapi?
Ile ilikuwa ni kweli. Mimi mwenyewe nimeshangaa kwanza. Mimi mwenyewe nimeiona lakini niliiona tu lakini sikuifuatilia sana. Niliiona lakini
Au ni mpango wa manyang'au?
isije kawa ndio hivyo kwamba mpaka na mabango ameruhusu kabisa yawepo.
Maana mi ndo maana nimeshangaa mpaka na mabango, au ni mpango wa hawa manyang'au? Pengine ni mpango wa hawa manyang'au wa kia Mungu, mi nasema. Kwa sababu kitu ambacho kinanishangaza Tanzania sijui kuona eti kwamba eti maandamano wakawa hadi na elimu ya kubeba mabango. That is not true. So kweli. Itakuwa labda pengine ni mpango wa manyang'au.
Hata polisi hamna hata polisi kupiga mabomu.
Imagine sijana kwenye mpira.
Hamna hata polisi kupiga mabomu kweli eti maandamano yale mimi naisa yale pale AI yale tulikuwa imetengenezwa yale.
Kwenye mpira kupiga mabomu. Yeah, of course.
Yale maandamano yale, mimi mwenyewe nimeyashtukia. Wa! Maandamano bila hata kupiga yani hati hamna mabomu, hamna chochote kilichofanyika. Eti Watanzania wako wanasikiza kero zao. Ah, mimi baki nashangaa sana.
Wanataka kutengeneza kwamba yani ni kwamba tuonekane Tanzania tuna freedom of speech. Yani ndio wanachotaka kukitengeneza. Yale maandamano yamepangwa. Yale maandamano yalipangwa na yale mabango watu ni walibeba, alafu mimi nikashangaa tu Tanzania kwa kubali kukaa kuwasikiliza. Yale yalipangwa. Maandamano mabango yamechapishwa.
Eti mabango yamechapishwa kabisa.
Imagine ule ni mtego. Wanataka kuomba kujifanya kwamba Tanzania ina freedom of speech.
Kwamba ni uongo mtupu. Yaani Watanzania na Watanzania nao ni wasenge wasenge, si mngewapiga hata mawe. Alafu wanasema eti, oh, sijui ni nini, wanaanza kuongea ongea.